Waligani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middlesimba, once again Mr. MIDDLE Middlesimba niko nea. Unajua kitu gani cha kufanya ukisikia hii sauti ikiwa inaunguruma behind the MIC? Msitue jirani yako na mtu yoyote ambaye unaona kabisa kakakaa kizembe, umwambie Middlesimba muda huu yuko on air. Pengine ulibahatika kuziona hizi picha zinazomuonyesha Diamond Platnumz akiwa amevaa, hii ni full track yenye neno la 4, ina hashtag ya 4. 4 ni kifupi cha EP yake ambayo anakwenda kuidondosha tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2022. Unaweza kutumia hiyo hashtag ya 4 au for the EP, yote ni sawa. So alikuwa amevaa hiyo full track yenye rangi ya orange na salam. Hizi ni picha ambazo zinamuonyesha akiwa kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege hapa nchini Tanzania wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na watu wengi walikuwa wanajiuliza Diamond anaelekea wapi? Sasa jibu nadhani utakuwa umelipata sasa. Diamond amekwea pipa mpaka huko nchini Nigeria kwa ajili ya kukamilisha EP yake hiyo inayokwenda kwa jina la 4. Mwamba inapofika kwenye swala la kazi, basi huwa yuko serious na kazi kweli kweli, huwa ana mambo ya mzaa kabisa linapokuja swala la kazi. Mfanye mzaa kote, lakini swala la kazi basi ana concentrate kwenye kazi na anahakikisha kazi yake inatoka na ubora ambao watu wengi nadhani watafurahishwa nao. Kuanzia video, amewekeza vizuri sana kwenye upande wa video, ni mbunifu, lakini pia anawekeza pesa nyingi kwenye upande huo. Ukija pia audio yuko vizuri. So amekwea pipa mpaka huko nchini Afrika Kusini. Huenda kuna msanii amekwenda huko kumshirikisha, au huenda alikwisha fanya kazi na msanii wa huko nchini Nigeria, na huenda amekwenda kushoot video ya ngoma hiyo ambayo wawili hao wamefanya kwa pamoja. Hii video ambayo unaiona inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa anashuka kwenye ngazi zile. Nadhani hii ni apartment ambayo Diamond na timu yake, nimemwona yuko na Salam, wamefikia wakiwa huko nchini Nigeria. Mama Dangote ametujuza kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaandika kwamba Simba Diamond Platnumz akiwa zake nchini Nigeria kwa ajili ya kumalizia project yake ya EP yake ya 4. Kirefu cha 4 up to now bado hatujajua. Ukimwangalia vizuri kuna picha pia ameshare na sisi, hizi zinamuonyesha akiwa amevaa hii outfit ambayo imekonga mioyo ya watu wengi sana. Watu wengi wameona kama mwamba kapendeza hivi. Sasa nataka nikujuze tu kwamba haya mavazi mtu ambaye amemchagulia Diamond Platnumz ni ZUCHU, ambaye kumekuwa na maneno ya hapa na pale, wawili hawa wakihusishwa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story amemshukuru ZUCHU kwa outfit hiyo. Ameandika kwamba ZUCHU, thank you for the fit. Kwa hiyo hii outfit mtu ambaye amehusika kumchagulia ni ZUCHU ake. Mi baada ya kuona vile viatu zile slippers nikagundua kabisa hapa ZUCHU itakuwa amefanya yake, na wawili hao as you know wamekuwa wakihusishwa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Moja kati ya habari kubwa zinazomhusu Diamond Platnumz akiwa huko nchini Nigeria ni varangati la Bobrisky alilolifanya leo kupitia mtandao wa Instagram. Amekiamsha kweli kweli. As you know, Bobrisky ni rafiki mkubwa sana wa Gigy Money, na kwa madai yake anasema kwamba amekuwa akimkubali Diamond Platnumz au amekuwa shabiki wa Diamond Platnumz since day one. Kuna caption ya kwanza aliandika kwenye picha ambayo alipost na kuzua maswali mengi sana. Aliandika hivi: "Uwi ni mzuri alafu ana kipaji. Kiukweli ningependa kukutana na yeye soon. Tanzania na kuja Bongo. Siwezi kusubiri tena, muwe tayari." Akamtag Diamond Platnumz na makopakopa juu. Bobrisky ni mwanamitandao maarufu kutokea huko nchini Nigeria. Najua watu wengi watakuwa surprised kidogo na wanajiuliza Bobrisky kajulia wapi hiki Kiswahili cha wataalamu wa mambo kutokea hapa Afrika ya Mashariki. So imekuwa taflani sana huko mitandaoni, na nadhani ameandika hili baada ya kuona response ya mashabiki wengi kutoka hapa nchini Tanzania wakirespond kwenye ile post yake ambayo alikuwa ameweka kupitia mtandao wake wa Instagram, kupitia mtandao wa Instagram, kupitia page yake, akiwa anamgawia mtu fedha, alafu akiwa na vibe na ngoma la Diamond Platnumz linalokwenda kwa jina la Iyo Aiyo na Iyo. Niliwaambia kwamba hiyo imefanya vizuri sana huko nchini Nigeria. So Bobrisky alikuwa hana idea kabisa, yeye alivibe tu na ngoma hiyo ya Iyo, sema tu ni mkubwa sana huko Nigeria. Diamond Platnumz akaja kuacha comment yake kwenye post kuonyesha kwamba ana appreciate kwa mtu kama Bobrisky ku show love akiwa na vibe na ngoma yake inayokwenda kwa jina la Iyo. So Diamond akaandika Queen Risky, aliacha tu hiyo comment akaweka emoji ya Queen. Bobrisky akamjibu awe.
So alifurahi kweli kweli, na amekuwa akimuinda muda, amekuwa akimkubali Diamond Platnumz muda sana. Bobrisky ni rafiki mkubwa sana wa Gigy Money. So hii posti mi baada ya kuona nikajua kabisa hiki Kiswahili kasaidiwa kuandika na Gigy Money. Gigy Money kahusika kwa namna moja au nyingine. Bobrisky hawezi kujua Kiswahili kilichonyooka kama hiki. Sasa kwenye sehemu ya maoni ni tafrani kweli kweli. Yaani mambo yamekuwa mambo, eh? Wabongo wamefurika kweli kweli hapo. Watu kutoka Kenya wamefurika, watu kutoka Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, wapi, nchi zote ambazo zinaongea lugha ya Kiswahili zimefurika kwenye hiyo post, na watu wote ambao wanamfahamu Diamond Platnumz wameshambulia hiyo post kweli kweli. Wengine wakimsifia kwa kumsupport Diamond Platnumz, wengine wakistaajabu imekuwaje kwaje tena Bobrisky na Diamond Platnumz. Naomba nikusomee maoni ya watu wawili watatu, alafu nitasikiliza sasa au nita concentrate kusoma maoni yako. Mfano huyu Juma Lokole anasema kwamba aliweka emoji tu za kucheka, akacheka alafu akasema kwamba Bob anaitwa Bongo Trending Habari, akasema kwamba hatutaki muache Diamond Platnumz wetu. Anaitwa bibi yake, akasema kwamba kaka yetu huyu alitukana sio vizuri. Anaitwa Ayonani huyu anasema kwamba sasa hivi kafuga ndevu. So wabongo alifurika kweli kweli kwenye sehemu ya maoni. Wataalamu wa mambo wanaongea lugha ya Kiswahili walifurika kweli kweli kwenye sehemu ya maoni. Anaitwa Mila Edi anasema kwamba kwa hiyo kaka yetu alitukana huyo. Anaitwa Marasha Pemba anasema kwamba huu mwandiko ni wa Diamond kabisa. Yanamaanisha kwamba huenda hiyo caption imeandikwa na Diamond. Diamond hawezi kuandika hiyo caption. Bila shaka atakuwa amesaidiwa kuandika na Gigy Money. Mimi nakisia. Anaitwa nani huyo, Vitamin nani huyo, anasema kwamba hey, them hack Bob account. Nadhani anamaanisha wamehack account ya Bobrisky. Bobrisky akaja hapa na kumjibu kwamba no, I am trying to write in their language, kwamba najaribu kuandika kwa lugha yao so that wataalamu wengi wa mambo wanaongea lugha ya Kiswahili wanaweza wakamuelewa. Anaitwa Slide JR anasema kwamba kumewaka kumewaka ndo Platnumz nini hiki, nini hiki? Anauliza Platnumz nini hiki? Anaitwa Abdalla Kwarib, huyu nadhani anatokea huko Nigeria, anauliza hapa kwamba it is not Diamond Platnumz, it's him. Huyo ni Diamond ndugu yangu. Anaitwa nani huyu? Miss Momo anasema kwamba Bobrisky who taught you Swahili, kwamba Bobrisky nani amekufundisha Kiswahili. Anaitwa Diva Cosmetics anasema kwamba ukistaajabu ya Putin basi utayaona ya Bobrisky. Ehe, jamani, anaitwa nani huyu? Anasema kwamba humwandiko wa Gigy Money ya sure, mimi mwenyewe nilifikiria hivyo. Anaitwa Noni Boss anasema kwamba Bobu, you dey speak Tanzania, I'm confused here. Oh, anaitwa Brenda nani huyu? Anasema kwamba final Bob East Africa. Jamani, sitaki kusoma maoni ya watu wengi hapa, lakini hicho ndo kinacho au kilichoendelea mitandaoni. Inatakiwa tu ujue kwamba Diamond Platnumz right now yuko huko nchini Nigeria kwa ajili ya kumalizia EP yake ambayo inakwenda kutoka as soon as possible. Utaiona katika platform zote tarehe 11 mwezi wa 3 itakuwa out, na right now tuko mwezi wa 3. So get ready, jiandae kisaikolojia kupokea EP hiyo ya dunia. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.